Habari za saizi ndugu mpenzi mtazamaji wa Success Path Network, each one teach one. Naitwa Kalungu Psychomotive. Bila shaka umekuwa ukijiuliza ni kwa nini kuna watu hawajiamini au baadhi ya watu hawana imani na wao wenyewe. Sasa kisaikolojia kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinaweza zikawapelekea watu wasiwe na imani juu yao. Kwanza inaweza ikawa ni historia. Unajua tunaishi katika mazingira tofauti. Watu ambao tunakutana nao, wazazi, walezi, marafiki, wao wanaweza kuwa ni chanzo cha sisi kutokuwa vile ambavyo tulitakiwa kuwa. Unaweza kukuta mtu mwingine ana kitu fulani kikubwa na cha pekee sana, ila anashindwa kukifanya kwa sababu ya ile jamii inayomzunguka, namna ambavyo anamchukulia. Kwa mfano, wewe leo hii unaweza ukawa umeshindwa kufanya kile kitu ambacho unahisi unatamani kukifanya, lakini kwa nini umeshindwa? Kwa sababu ya historia. Pengine malezi uliolelewa, ndugu jamaa, marafiki, wazazi walikuzuia usikifanye. Inaweza ikawa sio kibaya sana au sio kizuri sana, lakini pengine wewe ulitamani ukifanya katika muda ambao sio mwafaka kwao. Kwa mfano, wazazi wengi wa tamaduni za Kiafrika huwa wanapenda kuwashawishi watoto wao kusoma. Utasikia mzazi akimwambia mtoto wake, mwanangu, hebu soma, soma mwanangu, usichezee shule. Lakini wakati huo huo anasahau kwamba yule mtoto ana kitu kingine cha tofauti na watu wengine. Hapo nazungumzia talent. Unajua kuna watu ambao wana uwezo wa kuandika vizuri sana. Kuna watu ambao wanaweza kuchora, kuna watu ambao wanaweza kuzungumza, lakini katika kipindi cha ukuaji, kipindi ambacho mtoto anakuwa anaelekea utu uzima, ndio kipindi ambacho walezi, wazazi, watu wanaowazunguka, majirani, ndio wanapaswa kuweza kukaa nao karibu ili kuweza kugundua ni kitu gani ambacho anacho. Kwa hiyo historia inaweza kumsababishia mtu kutokuwa na ile hamasa au hali ya kujiamini katika kile ambacho anakifanya katika maisha yake. Utakuta mtu anakuwa muoga kweli, lakini ukikaa naye hivi anaweza akupa mipango mpaka ukaogopa ukasema, mbona kitu kizuri sana wewe. Atakwambia nashindwa kuzungumza. Kuna watu ni watu wazima kabisa, wana umri mkubwa, lakini ukiwaambia zungumza na watu, utakuta kwamba anaanza kushikwa na ile hofu au woga fulani wa kufanya kile kitu ambacho anataka kukifanya kutoka ndani ya moyo. Na kuna ile hali ukiwa mwenyewe unahisi unaweza kufanya kitu fulani, ila ukipelekwa kwenye mazingira ambapo watu wanakuzunguka unajikuta kwamba huwezi tena kufanya kile kitu. Jambo lingine ni mazingira ambayo watu wanakulia. Kuna mazingira ambayo pengine unaweza kuwa unazuiwa sana. Utakuta mtoto analelewa katika sheria ngumu ambazo zinamfanya yeye mwenyewe binafsi asiwe na uhuru wa kuweza kufanya kile ambacho anatamani kukifanya kutoka ndani ya moyo. Unajua tumekuwa katika baadhi ya desturi ambazo sisi zimetuathiri. Utakuta kwamba unaambiwa fanya hiki, fanya kile ili uweze kufanikiwa. Sasa unakuta kwamba kadri unavyozidi kukua, kile kitu ambacho ungekifanya kipindi bado ulikuwa unakuwa sasa kingeweza kukufanya usiwe hapo ulipo leo. Watu wengi wamekwama kwa sababu ya kushindwa kufanya vile vitu ambavyo walipaswa waanze navyo katika ngazi ya chini. Leo wamekuwa na leo wanajuta, sio kwamba hawakupaswa kufanya, hawakuweza kufanya, ila mazingira yaliweza kuwazuia na kuwafanya wasifanye. Sasa ni kitu kibaya sana ambacho kila mmoja anapaswa kukifahamu na kukizingatia. Kuna baadhi ya mambo ambayo pengine watu hawayafahamu. Kwa mfano, bila Phil Knight kusinge kuwepo na Nike. Bila Adolf Dassler kusinge kuwepo na Adidas. Kwa hiyo tunaona kuna baadhi ya mambo ambayo tunahitaji kuwapa nafasi watu wayafanye katika muda mwafaka. Mtoto kama anataka kucheza mpira, basi mruhusu acheze. Leo hii kuna watu ambao wanapeperusha bendera ya taifa letu kwa sababu walipewa nafasi ya kufanya kile ambacho walitamani kufanya. Sasa wewe unanisikiliza sasa hivi unaweza kuwa ni mzazi au mzazi mtarajiwa, Basi jaribu kutengeneza mazingira basi kwa vizazi vijavyo vya familia yako, pengine majirani wanaokuzunguka, jaribu kukaa nao, Jaribu kuwashauri, jaribu kuwashawishi kwamba kwa namna ambavyo wanafanya katika malezi, basi kuna kila haja ya kuweza kuwapatia watoto au watu nafasi za kufanya yale ambayo wanayapenda kutoka moyoni. Kusoma peke yake hakusaidii, ila elimu ina umuhimu mkubwa sana. Bila elimu tusingeweza kuzungumza au kuelewana sasa hivi. Maana yake ulifundishwa kusoma, ukafundishwa irabu, ukafundishwa consonant, na ndio maana unanisikiliza sasa hivi kila neno ambalo nalitamka unalielewa. Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa elimu, ila kuna umuhimu pia wa kupatiwa nafasi ya kufanya kile ambacho unatamani kukifanya ndani ya moyo, kutoka ndani ya moyo, sio kwa ushawishi au sio kwa ulazima wa mazingira au sio kwa kitu fulani ambacho kinaweza kikakufanya wewe uamshe hamasa. Labda pengine umeahidiwa fedha ndio unafanya Sizungumzii kitu kama hicho, nazungumzia kitu ambacho upo tayari kukifanya kutoka ndani ya moyo pasipo hata kulipwa. Asante sana. Kuanzia leo utaendelea kuwa nami Kalungu Psychomotive. Hii ni Success Path Network. Usiache kufuatilia katika mitandao ya kijamii Success Path Network Instagram, Success Path Network Facebook. Nyuma ya kamera tulikuwa na ndugu Van Image. Yes, see you next time.